Cha Yoshua. Msomaji mmoja mzuri alisaidia kusoma. Msomaji mzuri utakayesoma kwa haraka, soma kitabu cha Yoshua, andika kitabu cha Yoshua. Ujumbe wetu wa leo ni kupewa au kurudishiwa urithi wako. Kupewa au kurudishiwa urithi wako. Yoshua sura 14 mstari wa 6 hadi 17. Msomaji mzuri uliyefika, nisaidie kusoma kwa utulivu, kwa maridadi kabisa. Yoshua 14:6 hadi 17.
Biblia inasema,
Ndio.
wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu.
Ndio.
Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma.
Ndio.
Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani.
Ndio.
Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yomkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu.
Amen. Kupewa na kurudishiwa urithi wako. Haleluya. Urithi, nifundishe kidogo kwa muda kidogo, alafu baadaye tutakwenda kuomba tena awamu nyingine. Urithi ni mali iliyomilikishwa kwa mtu kisheria. Urithi ni mali iliyomilikishwa kwa mtu kisheria kabla mtu huyo mwenye mali huyo hajafa au baada ya kufa. Ni mali iliyomilikishwa au iliyorithishwa kwa mtu na mwenye mali kabla hajafa au baada ya kuwa amekufa. Haleluya. Anasifiwe. Napozungumza kupewa na kurudishiwa urithi wako, unapewa urithi wako ambao hukuwahi kuupata.
Lakini unarudishiwa urithi wako ulionyang'anywa. Mtu anaweza akapewa urithi na mtu, lakini pia mtu anapewa urithi kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Sema amen. Sema amen. Kuna watu ambao leo ni wahanga, wamenyang'anywa au wamedhulumiwa urithi wao kutoka kwa ndugu zao, na tunadhulumiwa urithi wake kwa sababu ya makosa ambayo wenye mali warithishaji wanayoyafanya. Makosa yanayofanywa na warithishaji yanasababisha warithi wadhulumiwe urithi wao. Na ndio maana kuna migogoro mingi leo, kuna mashauri mengi leo ya mambo ya mirathi, ni kwa sababu ya wale warithishaji walikuwa wamefanya makosa. Mtu anaweza akarithisha mali kwa mtu mwingine, iwe labda ni mtoto wake, iwe labda ni mke wake, ama ni mtu yeyote anayemuona kwamba huyu atakuwa na sehemu ya kurithi mali nilizonazo. Naomba unitazame, ukisinzia unanivunja moyo, kwa sababu mimi napenda kumwona mtu anayenitazama. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tuzoee kutokusinzia hata kama hatujachekeshwa. Ndio maana kwenye Biblia huwezi kuona mahali Yesu aliwachekesha watu ili apay attention ya kuwasikiliza. Ndio maana kuna injili nyingi za comedy zimetokea leo, ni kuwachekesha watu tu. Nawapotezea watu muda, nawachekesha watu, nawachekesha watu, hakuna chochote wanachopokea. Huwezi kumwona mhubiri yeyote ameandikwa anasema akawachekesha watu, hakuna. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na fundisho jambo hili litufundisha sisi kama watu wenye mali, sisi kama wazazi. Wewe ambaye ni mzazi unanisikiliza uko hapa, ama ni mwanamke ama ni mwanaume, wewe ambaye ni mume wa mtu uko hapa unanisikiliza, uko hapa unanisikiliza, tujifunze kwa makosa ya wengi wanayoyafanya ya kuto kutengeneza utaratibu wa kurithisha warithi wao mali. Tufanye hivyo, na kabla hatujafanya hivyo, wewe ambaye ni baba, naongea na baba wako hapa, haleluya, haleluya. Ni baba uko hapa, una mtoto mmoja, una watoto wawili, una watoto watatu, una watoto wengi, na mwingine uko hapa, hujawa baba leo, lakini utakwenda kuwa baba, utakuwa na familia yako. Unapokuwa na watoto ama na mtoto, ujue unawajibika kuacha urithi kwa watoto wako. Mtoto wako ana haki ya kutunzwa, kupewa chakula, ana haki ya kuvalishwa, Ana haki ya kupelekwa shule. Lakini mtoto wako ana haki ya kurithi mali za kwako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba nyumba na mali ni urithi mtu aupatao kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo kuwa na mali, ukishakuwa na mtoto lazima uwaze kumtunza, uwaze kumvalisha, uwaze kumsomesha. Mambo haya matatu, kumvalisha, kumlisha, kumtunza na kumsomesha, hayahusiani na urithi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna watu hawajiandai, wapo ni wazazi wamejua kuzaa watoto wengi, wanafyatua tu, lakini hawajahesabu gharama ya kuwa na watoto wengi. Sina maana kwamba nazuia kuwa na watoto wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unapoanza kuwa na watoto wengi, lazima uwaze kwamba kuna gharama ya kumtunza, ukampa chakula kizuri, ukamnunulia mavazi mazuri akavaa, akapendeza. Inapofika wakati wa sikukuu, wakati watoto wengine wanafurahi, na mtoto wako awe miongoni mwa watoto wanaovaa mavazi mazuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Inapofika tunakwenda kwenye Pasaka, wewe mzazi lazima uanze kuwaza kwamba haki mojawapo ya watoto wangu ni kuvaa mavazi mazuri. Usipofanya hivyo, Biblia inasema mtu asiyewatunza watu wa nyumbani mwake, huyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini, tena ameikana imani. Ukipata watoto wape chakula kizuri. Ukipata watoto wavalishe mavazi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mtoto sio asivae mavazi mazuri, sio mpaka sikukuu. Ikifika Pasaka mtoto ndo anajua nitavaa nguo nzuri. Hapana. Ajua siku ya sikukuu ikifika ndo nitakula pilau, nitakula nyama. Hapana. Ni gharama ya kutunza watoto. Haleluya. Haleluya. Watoto wanapenda kuona navaa vizuri. Watoto wasipokiona watoto wenzao wamevaa mavazi mazuri, Jumapili hii wamevaa mavazi mazuri, Jumapili nyingine wamevaa mavazi mazuri, wakiona wao hawavai mavazi mazuri wanajisikia vibaya. Na wewe una haki, ni wajibu wako kuwapa watoto wako mavazi mazuri. Sema amen. Najua mfanyaji hivyo, ndio maana nimechukia. Sema mchungaji anaamua kutusema, sio mimi nawasema, ni neno limetoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mimi napewa tu ujumbe. Nikishapewa ujumbe, vitu vingine naendelea kupewa. Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Mtoto na haki ya kula chakula kizuri. Haleluya. Haleluya. Usizoeshe tu mtoto wako kila siku ikifika ameshakalili. Ameshakalili ni ugali na dagaa kila siku na matembele. Lazima siku nyingine gharama ya kutunza watoto, wapatie chakula kizuri. Haleluya. Unapowapatia chakula kizuri, watoto wanakuwa na afya njema na akili zao zinafanya kazi sawa sawa. Haleluya. Wape samaki. Kuna baba wako hapa Zungumza asubuhi, mwalimu anafundisha, anasema kuna mtu anakula chakula kizuri hotelini, lakini nyumbani anaacha dagaa, nyumbani anaacha matembele. Si sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio sawa. Mimi napokula hotelini, napokwenda kwenye mgahawa, ninapokula chakula chochote, ninaangalia nyumbani nimeacha nini. Na kama niliacha kidogo, nimekula vizuri, nasema msinunue mboga, mimi nakuja naleta mboga nzuri. Bwana Yesu napewe sifa. Sina uwezo mkubwa, lakini najitahidi, najua nisipofanya hivyo nitakuwa siwatunzi watu wa nyumbani mwangu. Na mzazi, haleluya, kuna wazazi wanaweza kanunua mboga, ananunua mboga, anasema mboga hii ni ya kwangu. Hiyo mboga ndogo unayonunua, hicho kipande cha samaki unachokinunua, badala ya kula wewe, wape watoto wale. Haleluya, haleluya. Na mimi kama nafanyaga hivyo, usinikubalie tena. Nanunuaga parachichi, na mimi kama nanunuaga parachichi nasema kaniwekee chumbani. Usifanye hivyo tena. Neno la Mungu linapokuja linapita kote kote, yaani ni msumeno, linakwenda linarudi, linakata kula afu kurudi na kukata na wewe. Naweza ukasema hapa nisisome hapa. Haleluya, haleluya. Ale chakula kizuri, unanunua ndizi, unasema ndizi, unanunua ndizi moja tu, unasema ndizi ni ya kwangu. Ukifika unaweka mfukoni, sema siwasione watoto, hii nipelekee chumbani. Watoto na kuwao wanataka kupokea, wanasema mzigo haupokelewi. Kumbe kuna kipande cha samaki, kumbe kuna parachichi liko humo, kuna tikiti, kuna kipande kimoja cha mabichi cha tikiti kimo humo. Ameviweka. Siku hata aliya sebuleni chumbani, niletee huku huku. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Pamoja na chakula na mavazi. Ndio maana tumezaa hao watoto, tumeamua kuzaa watoto wengi. Ukizaa watoto wengi, lazima akili za msingi wape, uwasomeshe waende shule. Kuna watu wanasema mimi sitamwachia mtoto wangu, sitamrithisha nyumba, nitamrithisha elimu. Elimu urithishi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unanisikia hapo? Unanisikia Caleb? Haturithishi watoto wetu elimu, tunarithisha kile cha kwetu, mali zetu. Watoto wanarithi mali kutoka kwetu. Elimu ni haki yake ya msingi, asome. Angaika, una watoto, angaika watoto wako uje uachie urithi. Tupo sawa? Yule Gracious ni binti yule. Angaika, sema kama nitakuwa na huyu huyu, nimeanza na huyu, nikiondoka hapa duniani, Gracious hiki ni kiwanja chake, hii ni nyumba yake. Unaandika ama unakabidhi. Unaweza ukafanya mambo haya mawili. Moja, ukakabidhi kwamba njoo mwanangu, mimi sisubiri nife ili nikurithishe, niandike wosia, njoo mwanangu na kukabidhi nyumba hii na kurithisha. Itakusaidia kuwa mwangalizi, unasimamia. Haleluya, haleluya. Akishakuwa na akili, ameshakuwa mtu mzima, unamwambia nyumba hii ni ya kwako na nilishaandika hati ya Manase. Kiwanja hiki ni Manase Ambele, kiwanja hiki ni Teofani, kiwanja hiki ni Dorcas, kiwanja hiki ni Gradi, kiwanja hiki ni Dorcas. Vyote ninaandika. Wanajua, wanasema baba yetu amekwisha kutuachia urithi tayari kabla sijafa.
Hii hapa mali hii ni ya mke wangu hii. Leo kuna wanawake wengi, watoto wengi wanadhulumiwa mali na ndugu kwa sababu ya makosa ambayo sisi tumeyafanya. Tunasema tukiacha urithi, tukiandika wosia, tunajichulia kufa. Nitakuwa kama najitabiria kufa. Kufa si kumeandikwa. Yaani wewe umejichulia, wewe si umejitabiria, umefanya nini? Kufa kumeandikwa, utakufa, utakufa tu. Siku za mtu aliyezaliwa na mwanamke ni chache. Haleluya. Haleluya. Fanya mambo yote, lakini waza watoto wangu nitawaachia nini hawa? Mke wangu nitamwachia nini? Kuna wanawake wake utakapokufa watadhulumiwa hizo mali zote, kwa sababu ulifanya makosa, hukugawa mapema wala hukuandika wosia. Mimi nasubiri, siwezi kufanya makosa kama namna. Lazima nihakikishe nitakapopata mali za napata hiki, nasema hiki ni cha mke wangu. Nilimfurahia baba mmoja, nilimkuta siku moja, nikamwambia wewe nakupa dole tupu. Baba mmoja ana nyumba yake nzuri, ana nyumba nzuri. Nikamkuta siku yuko anazunguka na mke wake, namwambia mnafanyaje hapa? Anasema mimi nyumba hii niko namwandikisha mke wangu, najua mimi kuna siku nitakufa, mke wangu sitaki aje azulumiwe mali, naandikisha kwa jina lake. Anabadilisha hati. Nikasema wewe una akili. Mama mmoja yuko anafuatilia haki za watoto wake, watoto wa kaka yake. Kaka yake alikuwa na mali nyingi, alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri, alikuwa na nyumba nyingi. Yule mama, yule kaka akafa, lile shamba lililoko kule litakuwa na huyu, nyumba iliyopo Kibada itakuwa ni ya mtoto huyu. Kwa hiyo anasema na mrithi atakayesimamia mambo ya mirathi ni huyu. Kwa hiyo baba anapofariki, mwenye mali anapofariki, watu wanaangalia wosia. Wosia unasemaje? Kwa hiyo wosia unaondoa migogoro. Yule baba akafanya makosa, akugawa urithi, akuandika wosia wowote, akafariki. Na ameshaoa mke mwingine, mke mdogo. Mke mdogo akagundua kwamba zile mali mke wake hakupewa, hakurithishwa, wala hakuna wosia uliotoa utaratibu kwamba mali hizi nani apewe. Mke wake akarobu, akaenda mahakamani, akapitisha, akatoa rushwa huko, akawa yeye ndiye msimamizi wa mirathi. Waliowaandikisha kwenye nyumba za thamani, kwenye viwanja, kwenye magari, aliwaandikisha watoto wake wadogo, lakini akawaandikisha mpaka wadogo zake na kaka zake. Yule mke mkubwa na wale watoto wengine wale wakubwa, hakuna chochote walichokiambulia. Tunataka na sisi tukifa watoto wetu waje kupata shida namna hiyo. Wamama analia akifiwa na mume wake, kinachomuumiza ni kweli, anasema mume wangu kaondoka, lakini kikubwa kinachomuumiza anasema nyumba hizi naenda kuzipoteza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuogope, tutengeneze, tugawe urithi wetu mapema. Tafuta mali za kurithisha watoto wako. Haleluya. Ni haki yao. Mali na fedha ni urithi mtu apatao kutoka kwa baba yake, sio elimu. Elimu ni haki yake. Msomeshe, usipomsomesha bado utadaiwa kwa kumsomesha, na serikali itakufuata. Bwana tuseme sana. Haleluya. Wababa tuko hapa. Tuko hapa. Tutufurahie, tusifurahie kuwa na watoto tu. Fikiria utakapoondoka utawaachia nini? Mimi nimewaachia Mungu watoto wangu, nimewaachia imani.
Waachie mali. Imani, Mungu alishatoa maelekezo, walee watoto katika njia ipasayo. Waachie Mungu, lakini warithishe mali ulizozipata. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo changamka. Watoto wanalia, wanalia, wasema baba kaondoka, nitarithi nini? Unaondoka tu umeacha suruali. Kuna analisema hii suruali atavaa mtoto wangu mkubwa, hii hapa hii atavaa mtoto wangu mdogo. Unarithisha suruali na vitenge. Unamlisha mke wako, unasema mke wangu, baba aliacha nini? Mume wako aliacha nini? Aliacha nguo hizi hapa hizi. Kuna wengine mmefungua akaunti benki, mke wako hajui PIN number. Pesa ziko huko benki, unakufa unaondoka, wewe ni majani, wewe ni maua. Utaondoka muda wowote. Ukiondoka mamilioni ya pesa yako benki, wanauliza mnajua namba ya siri? Hawajui. Tujifunze maarifa haya ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nitawaachia nini? Tafuta. Nunua mashamba. Nunua mashamba. Shamba linauzwa huko mbali, linauzwa 200,000, hata kipande cha 100,000. Unaambiwa huku Mkuranga kuna kiwanja kinauzwa, kiwanja kidogo 200,000. Wewe nunua tu, sio mpaka ukaishi wewe huko. Haleluya. Sasa mimi nitanunua katikati ya mji. Ni kweli katikati ya mji utanunua, lakini anza pembeni huko. Bwana asifiwe. Siwezi kununua hapa, ninunue Kisewe. Mimi nitanunua Magomeni huko, nitanunua Kinondoni, sawa, nitanunua Mbezi, sawa. Lakini kabla hujaanza huko, nunua vipande vidogo hivi hivi. Waandika jina mtoto wangu, hiki ni cha fulani, hiki ni cha fulani. Bwana asifiwe. Ukishapata mali hizo, andikisha, gawa, andika wosia. Usipofanya unakuta wanawake wengine, watoto wengine wanasikitika, wanasema baba alishaandika wosia, hizi mali tutazipata lini? Kwa kuna mambo ya ovyo yako yanatokea kwa sababu ya kuto kuandaa wosia, kwa sababu ya kuto kuwarithisha urithi mapema. Acha kuandaa wosia mapema, utaona kitakuja kutoota kwa umelala, lakini mke wako na watoto wako utakuwa umewachia shida kubwa, watadhulumiwa, watapoteza. Kama yule mama watoto wake wamedhulumiwa kwa sababu baba alifanya makosa ya kuto kuandaa wosia wala kuto kugawa urithi kwa watoto wake aliokuwa amewazaa. Jambo la tatu, faida ya tatu, ukiandaa urithi utazuia watu wadanganyifu kujinufaisha na mali za kwako. Utazuia watu wadanganyifu, watajitokeza ndugu wanasema sisi kaka, mimi ndio kaka mkubwa wa marehemu. Wanajitokeza wadanganyifu, wanakwenda wanajiingiza humo, wanaanza kuchukua mali, wanajinufaisha wao badala wangenufaika au warithi wako ambao walikusudia kwamba walikuwa na haki ya kurithi. Kwa hiyo kupitia ibada leo tukufundisha, ama ni Roho Mtakatifu anatukumbusha tuwe na akili. Tupo katika ulimwengu huu, tunaishi sisi hapa duniani ni wapitaji. Mambo mengine Roho Mtakatifu anatuelekeza tuanze kuyafanya mapema. Fanya kazi kwa bidii, nunua viwanja, nunua mashamba, jenga nyumba ili uje kuwarithisha watoto wako, bila kusahau kuwasomesha. Usichanganye elimu pamoja na kuwarithisha mali. Mali ni kingine na elimu ni haki yake ya msingi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kipengele cha pili ninapokwenda kumaliza ni urithi wetu kama watoto wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Urithi wetu kama watoto wa Mungu. Mtoto ndo ana haki ya kwanza ya kurithi mali za baba yake, na sisi ni watoto wa Mungu. Yule ambaye alimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12, saidia kusoma hapo.
Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio. Bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo amepewa haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, sema amen. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Warumi 8:16 hadi 17. Warumi 8:16 hadi 17.
Biblia inasema,
Ndio.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu,
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe anatushuhudia, anatusema ya kwamba hawa ni watoto wa Mungu.
na kama tu watoto basi tu warithi,
Na kama sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni warithi. Haleluya, haleluya. Kama sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni nani? Ehe.
tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Ndio warithio pamoja na Kristo. Natosha hapo Isaya. Haleluya, haleluya. Kwa una sababu ya kujikataa kwamba mimi sio mwana wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu mwenyewe anakushuhudia ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Asitokee mtu mwingine akasema wewe sio mwana wa Mungu. Ukishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake wewe moja kwa moja unapewa haki ya kufanyika mtoto wa Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi wa Mungu. Una haki. Haleluya. Za Mungu. Hagai 2:8. Hagai 2 mstari wa 8. Hagai 2 mstari wa 8. Twende upesi Isaya. Hagai 2 mstari wa 8.
Biblia inasema,
Ndio, sikiliza hapo. Ewe mwana wa Mungu, wewe mwana wa Mungu, sikiliza hapo. Ujue kile baba yako alicho nacho.
Hagai 2 mstari wa 8, Biblia inasema, fedha ni mali yangu
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali ya nani? Nauliza tena, hata kama huna fedha, fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Soma 24 Zaburi 1. 24 Zaburi 1.
Biblia inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ndio. Nchi na vyote viujazavyo ni mali ya nani?
Bwana.
Ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Imeisha hapo?
Dunia na wote wakao ndani yake.
Ni mali yake. Jamani, mnaziona mali za baba yenu? Dada. Unashika tamaa. Dada. Yaani kuna watu tumeshapigwa. Tumepigwa hata usome maneno mangapi. Hata usome mangapi, watu hawaelewi.
Ningeongeza maneno mengine, hawaelewi. Waliopata mali, waliorithi mali ni wale walioelewa kwamba mimi nina haki ya kurithi mali za baba yangu. Unamsoma mwana mpotevu. Mwana mpotevu akamwendea baba yake, hakumwambia ninaomba, alimwambia baba, mimi nina sehemu yangu, nipe mali inayoniangukia, nipe, nipe. Ni haki. Haki haiombwi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haki haiombwi. Haki inadaiwa, nipe. Kalebu akamwambia Yoshua. Yoshua anataka kuleta ubabaishaji, anataka kuleta figisu, anataka kumpeleka mahali pengine, ampeleke kwenye jangwa. Kalebu akasema sio mimi. Kuna watu mmepelekwa majangwani, mmekubali. Mmekubali. Mmepelekwa kwenye majangwa, kwenye magonjwa, kwenye umaskini, mmekubali. Hata tukihubiri tukisema namna gani, mmeshakubali. Kalebu akasema sio mimi. Wewe unajua wakati wa Musa unaelewa kile ambacho niliambiwa. Musa alisema ya kwamba wewe Kalebu utakwenda Hebroni kwenye milima ile, utakwenda kurithi kule. Wewe unanipelekaje kwenye jangwa? Unanipelekaje kwenye utumwa? Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wewe kutambua ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na dunia na mali zote ni za baba yangu. Ukishajitambua ni kumwambia baba, nipe. Sio naomba, nipe. Kalebu akasema nipe. Nipe Hebroni, nipe. Niliambia ni urithi wangu, nipe Hebroni. Usinibabaishe, nipe. Najua kuna majitu yapo kule, najua kuna maadui wapo, ninazo nguvu za kutosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Hayo majitu yaliyoko Hebron, yaliyokalia uchumi wangu, yaliyokalia mashamba yangu, yaliyokalia afya yangu, ninazo nguvu za kuyapiga na nitawapiga, nitawapiga. Biblia inasema Kalebu akambarikia akasema nenda. Alidai urithi wake. Mali za baba yetu, mali za baba yetu, mali za baba yako wewe zinatumiwa na mwingine. Umenyang'anywa urithi wako. Haleluya. Umenyang'anywa urithi wako. Lazima uinuke, udai, useme nina nguvu. Hao wana wa Anaki, hayo majitu nitayatoa, nichukue urithi wangu. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Badilika, jitambue, jielewe kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nina haki ya kumiliki. Una haki ya kumiliki. Nasema una haki ya kumiliki. Nasema una haki ya kumiliki.
Una haki ya kumiliki mashamba, una haki ya kumiliki majumba, una haki ya kujenga, una haki ya kumiliki magari, una haki, ni haki yako hiyo, ni mali ya baba yako. Mbona mnamchukua mwanapunda huyu? Mbona mnamchukua? Mmeomba kwa nani? Waambieni, mwambieni mtu huyo Bwana ana haja naye. Kwa nini? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya kwake. Haleluya. Samaki ni mali ya kwake. Bwana asifiwe. Kwa kula samaki ni haki yako. Kwa nini samaki wanakula wengine tu? Yaani kama Ramadhani ndio imeanza leo, imeanza leo. Yaani biashara ya samaki itachanganya, biashara ya mabusha itachanganya. Jamani kweli. Watu wamejichokea, maskini na wapiga sikio la mswalina wala la mnaziswala. Ngoja tu nimalize tu kazi yangu hapa. Nihubiri tu. Yesu akasema hata lini nitakaa na nyinyi hata lini? Hata hawaelewi. Sio pita mikoko kuhoi. Mwingine tu akatoa wewe mchungaji leo, wewe mchungaji leo. Kaamua kututukana leo. Leo ibada imekuwa mbaya leo. Tumechapwa. Leo alituamulia tu leo tuchambe leo. Jamani mimi siwachambi. Mimi naambia neno la Mungu. Mungu mwenyewe anasikitika sana. Anasikitika anapoona watoto wa mfalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda farasi. Haki ulio nayo kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini nieleze jambo hili. Kwa nini pamoja na hayo watu haturithi mali za baba yetu? Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Moja nimeeleza, hatujajitambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu na ni warithi wa mali za baba yetu. Hatujajitambua. Kupitia ibada ya leo ujitambue kwamba wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni mrithi wa mali za baba yako Jehova. Haleluya. Haleluya. Kama Joshua alivyojitambua, nani Kalebu alivyojitambua, alitambua akasema nipe. Na wewe jitambue kama sisi tu wana wa Mungu, tu warithi wa Mungu. Wewe ni mrithi. Kwanza jitambue kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nina haki ya kurithi mali za baba yangu, nina haki ya kumiliki. Kumiliki ni kurithi, nina haki ya kumiliki. Lakini sababu ya pili, ukishajitambua, kinachozuia watu wengi haturithi ni ulegevu wa kuto kudai urithi wetu. Ulegevu. Kitabu cha Yoshua 18:1 hadi 3. Yoshua 18:1 hadi 3, soma upesi hapo.
Yoshua.
18 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Biblia inasema,
Ndio, sikiliza.
kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo.
Ndio. Wakakutana pamoja pale Shilo.
Wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao.
Ndio nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao.
Zilisalia katika wana wa Israeli kabila saba ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao.
Kabila saba zilisalia, ambavyo kabila saba bado hawajapewa urithi wao.
Yoshua akawauliza wana wa Israeli akisema,
Yoshua, haleluya, haleluya. Yoshua akawauliza wana wa Israeli, akawasemaje?
je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?
Ndio amewapa. Kilichozuia kabila saba kurithi nchi, kilichozuia ni ulegevu. Hawakutaka kupigana na maadui. Ulegevu. Nchi imewekwa mbele yao, urithi umewekwa mbele yao. Hata kama utajitambua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nina haki ya kurithi, haitoshi. Tuko pamoja? Haleluya. Cha kwanza dai, lakini cha pili, haleluya, hiyo nchi iliyowekwa mbele yako, mafanikio yaliyowekwa mbele yako, kuna maadui wanashikilia, wameiba urithi wako, wameiba mali zako, wako wanatumia, na Mungu ameshakupa. Ukiwa mlegevu, hutaziendea hizo mali mpaka ujitie nguvu, kama Kalebu alivyosema ya kwamba ninazo nguvu. Kama nilivyokuwa na nguvu kwenye miaka 40 iliyopita, leo nina miaka 85, bado nina nguvu zile zile. Nitapiga hawa na nitaichukua Hebroni iwe ya kwangu. Ulegevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenyang'anywa mali zao, wamefichwa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. Kuna watu tumenyang'anywa mali za kwetu, nafasi za kwetu, wako wamezichukua wengine. Tulipaswa kumiliki hizo nafasi, tulipaswa kumiliki maeneo, lakini maeneo hayo tumenyang'anywa, hakuna anayesema rudisha. Upewe uwezo wa kusema rudisha leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Usipochachamaa na kusema rudisha, rudisha urithi wangu, ukaacha tu hivyo hivyo, usipochachamaa utabaki kuwa mtumwa kwenye mali za baba yako, watatumia wengine. Jambo la tatu, kwa nini wengi haturithi? Ni kwa sababu ya kutokukua. Wengi wetu tunapigana, tunadai, tunamwomba Mungu tupe, hatupati kwa sababu ya kutokukua, utoto wa kiroho. Mbona mimi nadai? Mbona mimi napigana? Mbona sijarithi bado? Hujakuwa bado. Wagalatia 4:1 mstari mmoja tu. Wagalatia 4:1, andika hapo, itakusaidia, itakusaidia kukua. Tukisema naenda kwenye madarasa ya kukulia wokovu, labda itakusukuma uende huko. Soma Isaya 4:1 mstari mmoja tu.
Biblia inasema,
Ndio.
lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awape mtoto
Wakati wote wapo mtoto
hana tofauti na mtumwa,
hana tofauti na mtumwa,
angawa ni bwana wa yote.
ingawa ni bwana wa yote. Asante. Mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Mungu hawezi kukupa urithi Hawezi kukupa mali, hawezi kufanya kosa kama alivyolifanya yule baba, akampa mtoto wake, akamwambia nipe, akampa ile mfurahishe, haya nenda, akaenda akapoteza zile mali akatapanya. Ukitaka usikimbilie tu kudai, usikimbilie tu kumwambia Mungu nipe, usikimbilie kupigana na maadui. Cha kwanza jikague, je, huna utoto? Na unaweza ukajihesabu, mimi nina miaka mingi kwenye wokovu. Kuwa kwenye miaka mingi kwenye wokovu, hiyo sio alama ya kukua. Mimi ni mkongwe kwenye imani, ili darasa pia alinihusu ni mkongwe, hiyo sio alama. Wanasema ni mkongwe, tunaangalia tu, nikiangalia tu alama najua huyu ni mtoto tu, maisha yake ni kama mtoto tu. Yaani ukitaka kujijua, jikagua watoto wako wadogo, watoto wale watoto wadogo walivyo, naona tabia hizo hizo kama za mtoto. Nitajijuaje kama ni mtoto? Utajijua kwa kuangalia watoto wadogo wale, wadogo wadogo wale. Akina nani hao? Hizi rika za kina Gradi, rika za kina Gracious hizo, rika za hizo, hizi rika za kawaida kawaida hizo. Ukiwatazama hao utajua mimi ni mtoto. Mtoto akemee, ukimkemea analia. Mtoto anataka kila wakati unachekacheka naye tu. Akifanya kosa yeye mchekeshe, mwanangu, pipi hiyo. Ameharibu, anaambia wewe basi mwanangu, ndio anataka. Na sisi hivyo hivyo, nataka hata ukikosea bado mtu akuhendo, akupetipeti. Basi ndio hivyo hivyo tunaendaga mbinguni hivyo hivyo tu. Jitie moyo mwanangu, twende hivyo, usiangalie watu wengine wanasemaje. Twende Daudi, twende. Wewe achana nao hao. Ndio namfikisha mbinguni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unaweza kuwa na miaka mingi kwenye wokovu, lakini mtu nabembelezwa bembelezwa. Ni mtu nafuatwa fuatwa. Ni mtu akitaka kuongea na wewe ajipange, hivi niongee kwa hekima gani nisije nikamuumiza. Nizungumzeje hapa? Nikimwambia tu hapa naweza nikampoteza. Ukikosea tu kazira. Watoto wanazira. Wewe una miaka mingi kwenye wokovu, kidogo tu umezira, unaacha. Wewe ni mtoto. Haleluya. Haleluya. Pambana kumiliki, pambana kudai, utapewa mpaka umepokea mabadiliko, umeamua kukua. Haleluya. Ukikemewa unasema naendelea mbele. Paulo akasema lihubiri neno, onya, kemea, karipia. Ukikaripiwa sema Yesu ni Bwana, ninaenda. Ukizomewa, ukifokewa, sema Yesu ni Bwana, naendelea na safari. Hakuna cha kusema bwana mchungaji umeniambia kwa ukali, mimi naacha. Wewe ni mtoto Isaya. Na watu wote walikuwa wanaangalia, wanaangalia tuone Isaya kama ni mtoto au kama ni mkubwa, tumwangalie tumuone. Ninakuachia hivyo vyeo, wewe ni mtoto. Ukiambiwa hivi unazira, unachukia, unakataa, unasira, mimi sifanyi hiki, kaa hapa, sitaki. Wewe ni mtoto. Hata ulikuwa huna haki ya kusimama kuongea hapa, wewe ni mtoto. Ulitakiwa uende kule, ikifika saa 2:30 naenda kule. Mimi ni mkongwe kwenye wokovu. Kuna wakongwe gani wa hivyo?
Mimi naacha kwaya, mimi praise naacha. Mwalimu kanikosoa, mwalimu kwa kila wakati ananisaisha tu, ni mimi tu, ni mimi naacha. Mbona wimbi kwaya nimeamua kuacha, nimepumzika. Kwa sababu wakati ulioamuliwa na Baba wa wewe kurithi bado haujafika. Wala sio kwa sababu hujatambua haki yako, umetambua. Wala si kwa sababu eti hujadai, umedai. Wala si kwa sababu eti wewe ni mtoto, wewe sio mtoto. Wewe ni mtu ni giant kwenye mambo ya imani. Ni mtu ukikaribiwa na kwenda, ni mtu ukiambiwa na kwenda, ila tu wakati bado haujaamuliwa. Kila jambo lina wakati wake. Sema amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Soma mstari wa pili, malizia Isaya, mstari wa pili huo. Mstari wa pili wa Galatia, malizia. Malizia. Wagalatia 4:2. Napenda kumhubiri Kristo. Napenda kusema maneno ya Mungu, napenda. Haleluya. Soma Isaya, mwinjilisti na mwalimu.
Biblia inasema, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuliwa na Baba.
Ndio, hata wakati uliokwisha kuamuliwa na Baba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka nikutie moyo wewe. Wewe unasema mbona mimi kwenye mazingira yote mimi haya mbona sipo? Mbona mimi nadai, najua haki yangu, najua ni mtoto wa Mungu, na namwambiaga Mungu nipe, napambana na mashetani, napigana vita. Mbona mimi nimekuwa sio mtoto? Mbona bado sijapata? Wakati ulioamuliwa na Baba bado haujafika. Uendelea kudai, uendelea kukua, uendelea kupigana mpaka wakati ulioamuliwa na Baba utapokea urithi wako toka kwa Baba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaweza ukasimama sasa. Mungu awabariki kwa maneno haya. Sema amen. Naomba niombe praise team, tutakuwa mnakuja hapa tena, lakini naomba niombe na watu hawa kwanza. Kama kuna mtu yuko hapa amedhulumiwa urithi wake, ulikuwa na haki ya kurithi kutoka kwa mume wako, kutoka kwa watoto wako, ulikuwa na haki hiyo, lakini umedhulumiwa, urithi wako umechukua watu wengine, kama alivyofanya nani Yezebeli, akachukua urithi wa Naboti. Kuna mtu yuko hapa ni muhanga, alidhulumiwa urithi wake kutoka kwa ndugu zake. Kama uko hapa, njoo hapa mbele. Bwana anataka arudishe urithi wako ulionyang'anywa. Ni mwanamke uko hapa, umenyang'anywa urithi wako, umedhulumiwa. Ni mtoto uko hapa, mali za baba yako wanatumia watu wengine, wewe ukaambiwa wewe huna urithi. Uko hapa, njoo hapa mbele tuombe na wewe. Ni wewe wala sio mtu mwingine. Naomba waombezi tuje hapa, watu wa kanisa, wainjilisti, tuwepo kwenye maombezi. Hebu watu hawa ni haki yao, walitakiwa kurithi mali za wazazi wao, lakini wamedhulumiwa mali zao, urithi wao unatumiwa na watu wengine, na upo. Wamedhulumiwa mashamba, wamedhulumiwa nyumba, wamedhulumiwa pesa, hawajapata chochote na mali zipo. Tunataka tumwambie Bwana Leo awarejeshe urithi wao kokote mashamba yao yalipo, majumba yao yalipo, popote urithi wao ulipo, Bwana mkono wake si mfupi, yatafika mpaka huko, atakwenda kunyang'anya na utapata, utapigiwa simu, utapata haki yako ya kurithi. Mwenyezi Mungu Baba yetu, mzazi wake ama ni yeyote, lakini urithi wake amenyang'anywa, amedhulumiwa.
Kwa jina la Yesu, kama ulivyomtetea Nabothi, umtetee huyu naye katika jina la Yesu. Walionyang'anya urithi wake, walioiba urithi wake, waliomdhulumu, natangaza sasa urithi wake urejeshwe kwake, urejeshwe kwake, urejeshwe kwake. Kama ni mali, kama ni ardhi, kama ni mashamba, kama ni chochote kile, kwa jina la Yesu Kristo urejeshewe sasa. Waliokunyang'anya warudishe sasa, waliokudhulumu warudishe
sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza hao wenye nia ovu waliodhulumu haki ya urithi wako, kwa jina la Yesu, waliokuonea, walikudhulumu mashamba, walikudhulumu nyumba, walikudhulumu kiwanja, haki ya urithi wako wakakuweka pembeni, kwa jina la Yesu urejeshewe sasa,
Urejeshewe sasa,
urejeshewe sasa, urejeshewe sasa. Natangaza waliokudhulumu warudishe urithi wako, warudishe sasa, warudishe sasa, warudishe sasa. Pokea urithi wako toka kwa mzazi wako, pokea urithi wako, pokea haki yako
uliyopaswa kuurithi katika jina la Yesu Kristo, amen. Weka mikono na hapa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nasema na roho ya Yezebeli iliyonyang'anya urithi wa Nabothi inatenda kazi hata sasa. Mwanamke huyu amedhulumiwa urithi wake, amenyang'anya urithi wake. Walionyang'anya, waliomdhulumu, ninatangaza sasa, warejeshe sasa.
Rejesha,
rejesha urithi wake, anarejeshewa. Tunarudisha mali zake alizodhulumiwa, urithi aliodhulumiwa tunarejesha sasa. Pokea urithi wako, pokea urithi wako, pokea sasa
katika jina la Yesu Kristo. Haki ya urithi wako upewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Weka hapa.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninasema na hao waliodhulumu hizo mali zako, huo urithi wako, inawezekana ni nyumba, inawezekana ni mashamba, inawezekana ni pesa, walikudhulumu kwa jina la Yesu Kristo, walikuonea, natangaza sasa urejeshewe urithi wako,
urejeshewe. Walikuonea kwa sababu ya unyonge wako,
walikuonea kwa sababu ya sheria, walikuonea kwa sababu ya sheria. Ninatangaza leo, ninatangaza leo, urejeshewe, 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 urejeshewe kwenye wosia, ukaingizwe
katika jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu hapa amesimama kwa niaba ya mdogo wake, alirithishwa lakini amenyang'anywa.
Na kama kuna mtu mwingine yuko hapo, una ndugu yako unamfahamu, amedhulumiwa mali zake, unamfahamu urithi wake, unaweza kuja hapo tukaomba kwa ajili yake.
Jehova Baba yetu, mwanamke huyu aliyekuja kwa imani ana mdogo wake ambaye alikuwa na haki ya kurithi mali za baba yake, lakini amedhulumiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, narejesha urithi wake, tunarejesha mali zake, tunarejesha alichodhulumiwa, akakipokea tena katika jina
la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninarejesha haki yako iliyodhulumiwa, ninarejesha haki yako iliyodhulumiwa. Walikuonea, walikudhulumu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wameiba mali zako, wameficha mali zako, wanazitumia kwa hila. Ni haki yako, ninatangaza sasa urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe. Bwana rejesha urithi wake, Bwana rejesha haki yake, rejesha haki yake
katika jina la Yesu. Amen. Wale ambao ni kwa niaba watasimama pale. Kama ni kwa simama pembeni, kama ni kwa niaba pale. Tunaishi kwenye mateso wakati ziko haki zetu tumedhulumiwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza sasa, ninatangaza sasa urithi wa mama huyu, urithi wa mama huyu ulichukuliwa na wengine,
wanafaidi wengine. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe uliyenyang'anya urithi wake, natangaza mahali ulipo, achia, rejesha, achia, rejesha. Bwana na akutendee popote ulipo, Bwana na akutendee popote ulipo, achia urithi wake
kwa jina la Yesu Kristo. Upewe urithi wako katika jina la Yesu. Amen.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatangaza urithi wako ulioibiwa, urithi wako ulionyang'anywa, ninatangaza walionyang'anywa, mkono wa Bwana wakute kwa jina la Yesu, waachie sasa,
Watapike, watapike
mashamba, watapike nyumba, watapike ardhi, watapike kiwanja, watapike pesa, kwa jina la Yesu, watapike
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza kurejeshewa ulichoibiwa, urithi wako umerejeshwa. Pokea urithi wako, pokea urithi wako katika jina la Yesu. Amen.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mama huyo alionewa, mama huyo alionewa, wadanganyifu wakadhulumu mali zake, wakadhulumu urithi wake, katika jina la Yesu.
Walionyang'anya urithi wake nawaambia warudishe sasa,
warudishe sasa, warudishe sasa, warejeshe sasa. Bwana na awatendee popote alipo, Bwana na awatendee. Warudishe sasa, warudishe sasa, warudishe sasa, warudishe sasa, warudishe
katika jina la Yesu.
Bwana na
awatetemeshe na warejeshe urithi wako katika jina la Yesu. Amen. Huyu kesi yake nyingine, kesi yake ni kwamba yeye ana eneo lake. Kuna watu walikuwa wanashindana nao, alinunua Lakini kuna watu wenye hila wameingia, wamebadilisha, wamefanya mambo ya kufanya, wamemnyang'anya ile eneo. Amekwenda mahakamani, ameshinda, lakini anaendelea kuzungushwa. Hiyo bado ni haki yake. Inawezekana kuna mtu mwingine ana kesi inayofanana na huyu, pengine una eneo lako na shamba ulikuwa umenunua, lakini umedhulumiwa, na ni haki yako, bado tunaweza tukaomba na wewe.
Baba Mtakatifu, mwanamke huyu alijua haki yake, alinunua shamba, lakini matapeli wadanganyifu walicheza mchezo hata akanyang'anywa
eneo lake. Asante kwa kuwa alipata ufahamu wa kwenda mahakamani na kudai haki yake. Natazama ameshinda kesi,
lakini anazungushwa. Kwa jina la Yesu, Baba, ninakusihi waliomdhulumu, walioshikilia eneo lake, popote walipo, waachie sasa,
waachie sasa, waachie sasa,
waachie sasa. Kama ni serikali iachie sasa, kama ni mahakama iachie sasa.
Pokea haki yako ya kurithi katika jina la Yesu Kristo. Pokea eneo lako, unakwenda kukabidhiwa katika jina la Yesu. Amen. Binti huyu amesimama kwa niaba, amesimama kwa niaba,
yupo anayemfahamu ya kwamba amenyang'anywa urithi wake, amedhulumiwa kwa hila, na mtoto huyu amekuja kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa imani, kwa imani,
urithi wa huyu aliyedhulumiwa ukarejee kwake, ukarejee kwake. Waliodhulumu wakaachia hizo mali,
wakaachia hayo mashamba, wakaachia hizo mali
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, kesi hii imeletwa kwa mhukumu wa haki. Yesu, ipokee kesi hii. Yesu, amua sasa, amua sasa. Hicho kiwanja anachodhulumiwa, kiwanja cha ndugu yake, Yesu ameshinda kwa jina la Yesu. Yesu amua, Yesu amua, Yesu amua.
Na mama huyu hicho kiwanja cha ndugu yake, kwa jina la Yesu Kristo akarejeshewa haki yake, akarejeshewa haki yake, na kuomesha kuzungushwa. Rushwa haina nguvu tena, rushwa haina nguvu tena. Natangaza ushindi, mhukumu wa haki ameichukua kesi hii, ameingilia kati, ameamua, na ukapewe hicho kiwanja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa dakika hizi chache tunafuata programu ya Roho Mtakatifu. Na afadhali tukafupisha mambo mengine, lakini nafasi ya Roho Mtakatifu wakati wa kuwahudumia watu hatupaswi kukimbia kimbia. Kwa hiyo tunaweza tukafupisha ratiba za huko ili tumwache Roho Mtakatifu awahudumie watu. Watu wanakuja hapa wana mizigo, wana shida zao, hatuwezi tukalipua ile kwamba tukomboa. Tunafanya hivi ili watu wapokee. Hakuna sababu tukarudisha watu mapema wakarudi na mizigo yao, wakati Roho Mtakatifu yuko hapa kuwasaidia watu. Kwa hiyo vumilia mbele za Bwana. Praise team tuabudu, Isaya hapa tunaendelea.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, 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 una nguvu. Say hallelujah, hallelujah Bwana, hallelujah, hallelujah, hallelujah Bwana, hallelujah Bwana, hallelujah Bwana, hallelujah Bwana.
Hebu sasa kila mmoja nenda mbele za Bwana. Kila mmoja anza kutamka maneno ya kudai urithi wako katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana urithi wako umeibiwa na shetani, yawezekana urithi wako umezuiliwa mahali. Hebu anza kudai sasa. Wewe dai kwa kupitia maneno yako. Wewe sema, ninadai urithi wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninadai urithi wangu kuanzia sasa. Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Na wewe ni mtoto wa Mungu, na fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Na sisi kama watoto wa Mungu tuna kila sababu ya kurithi. Tuna haki ya kurithi dhahabu, tuna haki ya kurithi fedha, tuna haki ya kurithi majumba. Anza leo, anza kukataa kuwa maskini. Sema, mimi sio maskini, mimi nimerithishwa na Baba, mimi nimerithishwa na Baba. Baba yangu wa mbinguni amenipa magari, amenipa fedha, amenipa nyumba, amenipa uchumi mzuri, lakini kuna mahali umewekwa, shetani ameiba uchumi wangu, adui ameiba uchumi wangu, lakini leo ninaanza kumdai kwa jina la Yesu Kristo, na nina nguvu za kupigania uhai wangu, nina nguvu za kupigania urithi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninadai baraka zangu kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninadai baraka zangu, ninadai baraka ambazo shetani amezichukua kuanzia leo. Ninamwambia achia kwa jina la Yesu, achia baraka zangu, achia majumba yangu, achia nyumba yangu, achia uchumi wangu, achia fedha zangu, achia kwa jina la Yesu, achia kuanzia sasa. Inawezekana kuna mizimu ambao wamekamata, wameiba uchumi wangu, wamenizuilia mimi ili nisiuri mimi nisipande juu, ili nisipokee urithi wangu kutoka kwa Mungu. Wako wanaozuia leo, tunawaambia waondoke, ondoka, achia urithi wangu. Enyi mashetani ambao mmekamata urithi, leo tunawaambia achia kwa jina la Yesu. Tunawaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia urithi, achia baraka zangu, achia mafanikio yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nimetambua kwamba nina haki kabisa ya kumiliki mali, nina haki kabisa ya kumiliki fedha, nina haki kabisa ya kumiliki uchumi, lakini uchumi wangu umekamatwa, umefichwa kuzimu, umefichwa na mashetani. Wapo watu ambao wamenikamata, wapo watu ambao wamezuilia urithi wangu, lakini leo nimetambua kuwa urithi wangu upo. Hebu anza kunyang'anya sasa. Yawezekana kuna majini, kuna roho za kuzimu ambazo zimekamata urithi wako. Yawezekana kuna mtu ambaye anatumia urithi wako. Anza kumnyang'anya mchana wa leo, anza kunyang'anya, nyang'anya fedha, nyang'anya mtaji, nyang'anya nyumba, nyang'anya magari, nyang'anya fedha, nyang'anya dhahabu kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi mashetani ambao mmekamata urithi wangu, leo ninawafuata. Muwe angani, ninawafuata. Muwe baharini, ninawafuata. Muwe kwenye maji, ninawafuata. Kwenye majumba ya watu, ninawafuata. Mahali popote naufuata urithi wangu, nafuata kazi yangu, nafuata baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye anatumia urithi wangu, leo ninakufuata. Achia urithi wangu, achia baraka zangu, acha mafanikio yangu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, na kufyeka unayekatalia pesa, na kufyeka unayekatalia uchumi, na kufyeka unayekatalia urithi wangu, na kupiga kwa upanga, na kupiga kwa upanga, na kufyeka kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, achia chakula, achia mavazi, achia nyumba, achia magari. Mimi sio kutembea kwa miguu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, kuanzia leo ninakupokonya kwa jina la Yesu. Na achia moto, na achia moto katika ulimwengu wa roho, moto wa kuwateketeza adui waliokamata urithi, moto wa kuharibu nguvu za giza ambazo zimekaa kudhibiti uchumi wangu, kudhibiti urithi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia.
Ripopopo Ramasaka, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Asante, Mungu anawabariki sana. Unaweza kuketi. Naomba sasa wazee wa kanisa tumalize zoezi hili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele za macho yako Bwana sana wakati kama huu Bwana. Watoto wako Bwana wametoa sadaka zao mbele za uso wako. Sadaka hii Bwana naiteketeza e Bwana, ikateketee sasa. Roho Mtakatifu jidhihirishe mahali hapa, shuka na uweza wako ukaiteketeze sadaka hii e Bwana. Hatimaye manukato yakafike mbele za macho yako, mahitaji ya kila mtu yakafike mbele za uso wako. E Bwana, sadaka hii Bwana zikaongee mbele za uso wako kwa habari ya maisha ya kila mmoja, kwa habari ya maisha yake e Bwana, kwa habari ya mwezi wa nne Bwana, sadaka hii akatembee nayo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 katika jina la Yesu. Tunaitekasa sadaka hii, tunaileta mbele za macho yako Bwana, tunaiteketeza mbele za uso wako. Roho Mtakatifu, ikamate sadaka hii sasa, ipeleke mbele za Bwana, ipeleke mbele za Bwana, iende mbele za Bwana, iende mbele za Bwana, ikazungumze mbele za Bwana, ikazungumze mbele za Bwana, ikalalamike, ikalalamike, ikataje mahitaji yetu, ikataje mahitaji ya kila mmoja aliweka sadaka mahali hapa. Sadaka hii Bwana inateketea, sadaka hii Bwana inateketea, inakuja mbele zako, manukato yanafika mbele za uso wako. Bwana, yakalete majibu, sadaka hii ikalete majibu, ikalete majibu Bwana, ikalete majibu Bwana, ikarejeshe majibu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sadaka hii Bwana naitakasa kwa damu ya Yesu, ikafae kwa ajili ya kazi yako, na kila mmoja aliyetoa mbele za macho yako Bwana akaone majibu yake sasa, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Amen. Mpigie Yesu makofi. Asante sana, sadaka yako imepanda mbele za Bwana na Mungu atasikiliza sauti iliyopo kwa sadaka hii. Asante, Mungu awabariki. Ibada tumefika mwisho. Karibu kiongozi kwa ratiba zilizosalia kwa haraka.